Danse kidogo, danse, adanse kidogo, danse, adanse kidogo, danse, adanse kidogo, danse, adanse kidogo, danse, danse kidogo, danse, adanse. Ai! Wewe acheza kidogo, alelele. Unachezeaga wapi eh? Weka. Sijakuona ukicheza, ukicheza, ukicheza. Ai, sijakuona ukicheza, ukicheza, ukicheza. Ai, sijakuona ukicheza, ukicheza, ukicheza. Ai, sijakuona ukicheza, ukicheza, ukicheza. Shuka kidogo. Ale, suka mguu. Ale, shika kichwa.
Ay, bo, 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 bo,
Aya baba. Sijakuona ukicheza, ukicheza, ukicheza we. Sijakuona ukicheza, ukicheza, ukicheza we. Sijakuona ukicheza, ukicheza, ukicheza we. Sijakuona ukicheza, ukicheza, ukicheza. Ai.
We mapendo we, baba wa mapendo yo yo, mapendo we.
Unajaribu hiyo? 1, 2, 3. Shika kichwa, shika kiuno, shika kichwa, shika kiuno, shika kichwa, shika kiuno, shika kichwa, shika kiuno. Mguu. One more time. Come on. Shika kichwa, shika kiuno, shika kichwa, shika kiuno, shika kichwa, shika kiuno, shika kichwa.
Shika kiuno imezunguka.
Ay. Ay, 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 ay.
We baba wa mapendo we, mapendo yo yo, baba wa mapendo ale mape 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 mape
Hatari sana. Imekuwa ni siku ya mapendo hii.
mapendo.
Happy Valentine to everybody.
To everybody.
Ilikuwa ni wiki nzuri kabisa, wiki ya kushangilia mapendo. Na sisi tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu Mungu anatupenda. Kuna namna ambavyo mwanadamu hawezi kutupenda kwa namna hiyo. Kuna namna ambavyo hata ambulance sidhani kama ananipenda hiyo way. So mimi nataka nikuambie wewe ambaye maybe nataka niseme hivi, nataka nikuambie kama kuna mtu ulizani anakupenda, nataka nikuambie kijana, nisikilize.
Unataka kusema nini? Ngoja, unataka kusema nini?
Nazungumza na wewe jioni ya leo. Bwana anakupenda kuliko huyo anayekupenda. Sema amina.
Wananibidi wanipende wote. Bwana, hii wiki imekuwa na mambo mengi sana.
Okay.
Hii wiki imekuwa na mambo mengi sana. Mambo mengi kwenye mitandao ya kijamii.
Yes.
Mambo mengi sana kwenye vitu vya uzinduzi wa vitu.
Yes.
Gospel imekuwa busy kidogo. Mambo ya bandika bandua no longer.
Kila siku ya Jumapili.
Happy Valentine's to everybody.
Happy Valentine to you wewe mtazamaji wetu ambaye unatazama kila siku ya Jumapili, na leo ni Jumapili special kwa sababu tumekuja kukuambia kwamba wote sisi hapa studio Neema Gospel pamoja na hostels tuko tayari kumshukuru Mungu pamoja na wewe ambaye uko nyumbani. So wiki yetu tunaenda kuianza wiki tunasema ya God, we are so much grateful. We are grateful for your love. We are grateful for the opportunities. We are grateful for the mercies, for the blessings and whatever that God umefanya kwenye maisha yetu. Mwambie jirani yako, mwambie rafiki yako, mwambie mtu yoyote yule kwamba Worship in Spirit kiko hewani and it's your girl Milly Lomey, she's on the air.
Oh yeah.
But sio peke yake as always.
Ni uko na mjasiriamali sauti, your host Ablenty Sadock. Swala la kizushi ambalo nitakuuliza sasa hivi, naamini mwalimu Anaweza akalimaliza baadaye, ambaye tuko naye siku ya leo.
Okay.
Watu wanatakiwa wajue leo tuko na mtumishi wa Mungu Henrick Mruma, lakini pia tuko na Mwalimu Makwaya.
Hallelujah.
Sasa hili swali mtanijibu wewe Henrick Mruma, Neema Gospel pamoja na Mwalimu Makwaya.
Hallelujah.
Kwa sababu unajua ni kwaya kwaya leo, Neema Kwaya, Mwalimu Makwaya.
Hallelujah. Hallelujah.
Kwa hiyo swali ambalo mtanijibu, je, kwa Mkristo, kwa mpendwa, ni sawa kusherehekea Valentine?
Taratibu.
Baadaye mtanijibu baadaye. Baadaye.
Vigelegele wewe. Vyote nilivyo navyo ulivyonipea, umenipendelea. Uhai huu, neema hii, umenipendelea. Sijivuni kwa chochote nilichokifanya, ila umenipendelea. Afya hii, pumzi hii, umenipendelea. Vyote nilivyo navyo ulivyonipea mimi, umenipendelea. Uhai huu, neema hii, umenipendelea. Sijivuni kwa chochote nilichokifanya, ila umenipendelea. Afya hii, pumzi hii, inua sauti yako. Vyote nilivyo navyo, uhai, sijivuni kwa chochote nilichokifanya. Afya, pumzi, inua tena sauti. Vyote nilivyo navyo ulivyonipea, Sababu tunatoa sadaka sana, sio kwa sababu tunaenda kanisani kila siku, ni upendeleo wako. Umenipendelea, umenipendelea, sio kwa sababu mimi naweza sana, ila sio kwa sababu mimi naomba sana, ila sio kwa sababu naweza sana, sio kwa sababu mimi ni mkamilifu. Afya hii, pumzi, uhai huu, neema hii, Bwana umenipendelea. Ningekuwa nimeshindwa kila kitu, ila umenipendelea. Ningekuwa nimefeli masomo yangu, biashara niliyo nayo ni neema yako. Umenipendelea Bwana, umenipendelea, umenipendelea, umenipendelea. Vyote nilivyo navyo ulivyonipea, umenipendelea. Uhai huu, neema hii, umenipendelea. Sijivuni kwa chochote nilichokifanya, ila umenipendelea. Afya hii, pumzi, tuinue sauti zetu kwa mara ya mwisho. Vyote nilivyo navyo,
Vyote nilivyo navyo ulivyonipea, umenipendelea.
uhai, neema,
Uhai huu, neema hii, umenipendelea.
sijivuni nilichokifanya.
Sijivuni kwa chochote nilichokifanya, ila umenipendelea.
Afya, pumzi.
Afya hii, pumzi hii, umenipendelea.
Mshangilie Yesu mahali ulipo. Haleluya, haleluya, haleluya. Thank you Jesus, haleluya. Nisikie shangwe kwa Yesu. E Bwana, ukae nami,
Kapona niingiapo sasa na milele.
Ukae nami milele, e Bwana, e Bwana, ukae nami milele, sema milele, milele, we milele, sema milele, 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 milele. Sina mwingine na kuhitaji peke yako. Inua tena sauti yako. Milele, milele, milele. Wewe sema milele, milele, milele. Inua tena sauti yako. Sema milele, milele, milele. Nisikie shangwe kwa Yesu. Hebu ongeza shangwe na utukufu kwa Yesu. E Bwana, ukae nami, ukae nami milele. E Bwana, ukae nami, ukae nami. Inua sauti yako mahali ulipo. E Bwana, ni maombi yangu na kuhitaji. E Bwana, e Bwana, e Bwana, sina tumaini lingine ila wewe. E Bwana, e Bwana. Inua tena sauti yako ya shauku kwa Yesu Kristo. E Bwana, e Bwana, ni dua yangu, ni kilio changu, ni hitaji la moyo wangu. E Bwana, ukae nami. Kwa mara nyingine tena, E Bwana, yawe ni maombi yanayotoka ndani ya vilindi vya mioyo yetu milele, milele. Sina hitaji lingine. Jioni ya leo ninakuhitaji wewe milele, milele, milele. Sema
Sema kwenye neno lako, sitakupungukia wala sitakuacha, nitakuwa nawe hata utimilifu wa dahari. Tunashukuru kwa ahadi ya kukaa na sisi milele, ya kukaa na sisi sio siku moja, ya kukaa na sisi sio mwaka mmoja, ya kukaa nasi sio miaka 5, 10 au 20, lakini umetupa kwamba utakuwa pamoja nasi hata utimilifu wa dahari. Tunakushukuru kwa sababu ya ukuu wako, tunakushukuru kwa sababu ya uwezo wako. Maneno hayatoshi kuelezea shukrani zetu, nyimbo hazitoshi kuelezea ukuu wako, matamshi hayatoshi kuelezea namna ambavyo unafanya kazi katikati yetu. Umekuwa mlinzi mkono wa kuume, haujatupungukia, haujatuacha, umeambatana pamoja nasi katika mwaka huu ambao tunao sasa. Asante. Unasema unajishughulisha sana na mambo yetu kuliko vile tuombavyo, kuliko vile tuwazavyo. Tumekupisha wewe masumbufu yote, na kwa sababu hiyo leo tumekuja na jambo moja la kusema asante. Tumekuja na jambo moja la kukushukuru Mungu. Tunakushukuru kwa yale ambayo umeyafanya, tunakushukuru kwa yale ambayo unayafanya leo, tunakushukuru kwa yale utakayoyafanya kesho, tunakushukuru kwa yale utakayofanya mtondogoo. Asante Mungu wa mbinguni kwa rehema zako, kwa ukuu wako, kwa sababu wewe Mungu ni wadumu milele, hauna limit ya muda. Ni katika jina la Yesu tunakushangilia wewe, tunakupigia makofi, tunakupigia vigeregere, maana hatuna mwingine isipokuwa wewe tu. Shangwe na ndelemo imepasa katika jina la Yesu Kristo. Amen, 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 amen. Unaweza ukafanya zaidi ya hapo. You can do more than that. You can do more than that. Unaweza ukamshangilia Mungu zaidi ya hapo, maana ametenda, amefanya yeyote katika yote, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tunamshukuru Mungu sana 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 kwa tarehe nzuri ya leo, na kama ambavyo tangu mwanzo tulipokwisha kuanza kwamba tuna ni siku ya Jumapili ambayo tunatamani kila mtu apate kumshukuru Mungu. Tunatamani mtu atamke neno moja la shukrani, na inawezekana ukawa na maombi mengi sana ya kufanya, lakini leo sikushauri uombe. Natamani sana uwe na moyo wa shukrani. Kuna vitu vingi ambavyo vinapatikana kwenye shukrani. Kwa nini tunashukuru? Kuna vitu vingi sana ni kwa sababu kwa nini tunashukuru. Moja wapo, kwa nini tunashukuru? Tunashukuru kwa sababu hatuwezi kufanya vitu vyote peke yetu. Yaani ishara mojawapo ya shukurani, mtu akikwambia asante, maana yake anatambua kwamba hawezi kufanya kila kitu yeye mwenyewe. Lakini namba mbili, tunashukuru kwa sababu unatambua uwepo wa mtu mwingine katika maisha yako. Unatambua uwepo wa mtu mwingine katika kile ambacho unakifanya. Kwa mtu anapokuambia asante, ana appreciate kwamba upo pamoja na mimi katika hiki ninachokifanya. Lakini namba tatu, kwa nini tunashukuru? Tunashukuru kwa sababu hatuwezi kumlipa mtu kwa kile ambacho ametutendea. You can't pay anyone kwa anachokifanyia. Hata inayoitwa mishahara inaitwa ni reward, yani ni shukurani, ni sadaka, ni asante. Ila huwezi ukamlipa mtu kitu ambacho anakufanyia. Huwezi ukamlipa yule mtu ambaye anakuombea, anakuwa na wewe. You can't pay him or her. Kwa sababu hiyo ndo maana unashukuru, kwa sababu shukurani ni ishara kwamba I can't pay you. Nitakuja na zawadi sawa, nitakuja na hiki sawa, lakini hivyo. Lakini pia shukurani ni maombi ya kujibiwa mambo ambayo hujaomba. Shukurani ni maombi. Yesu kwenye Luka 17 anawaponya wenye ukoma 10, anawaambia wakajioneshe. Wakiwa wameenda kujionesha, mmoja wakapona wote 10, mmoja akarudi. Alivyorudi Yesu anawageukia wanafunzi wake anawaambia, hawakuponywa wote 10? Wa wapi wale kenda isipokuwa Msamaria huyu mmoja? Yesu anawafundisha wanafunzi wake, moja ya watu wagumu sana kutoa shukurani ni watu ambao wanaitwa waamini, watu wanaoitwa wameokoka. Ni moja ya watu wagumu sana kutoa shukurani, tofauti kabisa na mataifa. Kwa hiyo Yesu anawafundisha wanafunzi wake, wako wapi wale Wayahudi ambao wanapaswa kujua umuhimu wa kushukuru, ambao wanapaswa kujua kwa nini washukuru? Anaambia isipokuwa mgeni huyu mmoja. Akati anasema hivyo, anamgeukia yule anamwambia, enenda zako, imani yako imekuokoa. Hakuwahi kuomba wokovu, hakuwahi. Biblia ya Kiingereza ametumia go, you are made whole, kwamba umefanywa kuwa kamili. Kwa shukurani zinakufanya uwe kamili. Sasa sitaki kuongelea kwa nini tunashukuru. Zaburi 136. Zaburi 136 Ni zaburi ambayo mwandishi wake hajulikani, ni unknown. Lakini wanazuoni au wasomaji wa Biblia wanampa asilimia kubwa sana kwamba Daudi ndo aliandika hii zaburi. Wengine wanaopewa ni wale wanajeshi wa Yehoshafati wakati wanakwenda vitani. Kwa hii ni moja ya zaburi maarufu sana kwa Wayahudi. Kipindi chetu kinawezekana isiwe zaburi maarufu sana, lakini hii ni moja ya zaburi ambayo ilikuwa inaimbwa kabla ya ibada. Ndio maana mwishoni kwenye kila mstari, kwa maana fadhili zako ni za milele, kwa maana fadhili zako ni za milele. Sasa mstari wa kwanza Biblia inasema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Huo mstari wa kwanza, alafu tutaangalia, naweza nikarudi huko mwishoni. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana kuna maneno mawili ambayo natamani tujifunze kwa haraka. La kwanza anasema mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. Ukisikia neno mwema, maana yake kuna kitendo. Neno mwema ni kitendo chema. Mtu mmoja anamkimbilia Yesu, anamwambia mwalimu mwema. Anazungumza, kwa nini kuniambia kwa habari ya wema? Matendo wema. Sasa anasema mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. Mungu huwa anatenda mema. Mungu huwa anatenda mazuri. Watu wanamuongelea Mungu vibaya. Tunampotei Mungu kama mbabe fulani anasubiria ukosea kuadhibu, lakini Mungu sifa yake kubwa ni anatenda mema, hayuko pale kukuadhibu. Ndio maana Mathayo anamtambulisha, anasema ikiwa ninyi mlio waovu mwajua kuwapa vipawa vyema watoto wenu, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni hata wapa mema wale wamchao. Kwa mtunga Zaburi anakuambia mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. Lakini namba mbili anasema kwa maana fadhili zake ni za milele. Sasa Daudi anaielezea vizuri sana ya hiyo wema na fadhili kwenye Zaburi ya 23. Mstari maarufu huwa ni mstari wa 6. Zaburi ya 23 anasema, mstari wa 6 anasema hakika wema na fadhili vitanifuata siku zote za maisha yangu. Kwa anasema hakika, hakika maana yake hamna doubt. Hakika maana yake ndivyo ilivyo. Hakika maana yake hakuna udhuru, yani itatokea, it must, it will. Hakika wema na fadhili vitanifuata. Njoo uwe wema au uwe nani mwingine awe fadhili? Njoo uwe fadhili. Kwa popote nyinyi si ndio wema na fadhili. Popote napokwenda nyinyi mnatakiwa mnifuate. Popote napokwenda, hii ni wema na fadhili. Kwa hiyo nikienda bafuni, wema na fadhili wapo. Nikienda kula chakula, wema na fadhili wapo. Nikiwa katikati sokoni, wema na fadhili wapo. Nimeenda kanisani, wema na fadhili wapo. Nimeenda rafiki zangu wamenitembelea, wema na fadhili wapo. Napitia magumu, wema na fadhili wapo. Napitia ya kupendeza, wema na fadhili wapo. Popote, hiyo ndio maana ya hakika wema, sina changamoto. Sasa the challenge is, watu wengi huwa tunafikiria wema, kuna watu wanatubania wema na fadhili visitupate. Kwa mtu atalalamika sema, yani kuna watu wananibania nisitoke kihuduma. Mtu atalalamika kuna mtu ananifanyia mambo mabaya. Lakini wanachosahau, wema na fadhili haviangalii circumstance. Popote wema na fadhili vipo, haviangalii kwamba huyu ananipenda, hanipendi, ananijali, hanijali. Wema na fadhili vipo. Sasa wema na fadhili, changamoto inakuja wapi? Daudi anasema sasa, mstari wa kwanza anasema hivi, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kwa Bwana akiwa mchungaji wako hutopungukiwa na kitu. Kitu gani? Chema. Ndio maana anasema mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. Chochote chema unachokitaka, Bwana awe mchungaji wako. That is number one. Bwana awe mchungaji wako. Chochote chema unachokitaka. Anasema sitapungukiwa na kitu. Katika majani ya malisho mabichi uniongoza. Anazungumza vitu vyote, lakini Bwana kuwa mchungaji wako havizuii magumu kukupata, havizuii changamoto kuja. Ndio anasema nijapopita kati ya uvuli, bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Kwa nini aogope mabaya? Ana uhakika wewe u pamoja nami, sio leo, milele, sio siku mbili, milele yuko. Kwa yani yaje magumu, yaje nini. Moja ya kitu shetani asikuhubirie kwamba Mungu amekuacha. Mungu hajakuacha. Vyovyote atakavyovifanya Mungu anatakiwa akutendee mema. Yani si kwa sababu unafanya wewe mema, ni tabia yake, ndivyo alivyo kutenda wema. Kwa magumu yote hivyo. Lakini anaendelea mbele sasa, anasema mstari wa Wa 4, naam nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, kwa maana wewe u pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Sasa kuna gongo, kuna fimbo. Kuna moja inatumika kupiga maadui, kuna mengine inatumika kukurudisha kwenye njia. Anapiga maadui huku anakurudisha kwenye njia. Mchungaji ana fimbo ya kupiga, ana fimbo ya kulinda. Kwa huyu Mungu anapofika sasa mstari wa 5 ambao ni one of the best mstari kwenye hii Zaburi, anasema waandaa meza mbele yangu. The Message anasema hivi, Biblia The Message, you prepare a 5 dinner course. Yaani ile dina mkiendaga kwenye sherehe mnaanza na supu, alafu mnaenda kwenye meal, alafu mnaenda kwenye dessert. Sasa iko ya 6 course. Yaani unakula ya kwanza supu, haujafika kwenye main. Sasa anasema waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Acha kuhangaika na watesi. Achana kuhangaika na watesi. Hauto enjoy chakula mbele yako. Achana kuhangaika na wanaokusema. Achana kuhangaika na wanaokutesa. Haitakuzulia. Sasa baada ya kumaliza hayo ndio Daudi anasema sasa, hakika wema na fadhili zitanifuata. Kwa ukirudi sasa ile Zaburi ya 136 tuliosoma, anasema mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. Ana uhakika wema na fadhili vinamfuata. Kwa sababu hiyo shukrani zake hazina limiti. Hazina limiti. Kwa nini hazina limiti? Mungu anatenda mema kila inavyoitwa leo. Anatenda mema kila inavyoitwa leo. Na kwa sababu hiyo hakuna siku ambayo utakosa shukurani. Hakuna siku. Zaburi ya 100 anazungumza. Zaburi ya 100. Zaburi ya 100 mstari wa kwanza kabisa pale anaanza anasema, mshangilieni Bwana enyi nchi zote, mtumikieni Bwana kwa furaha. Yaani unavomtumikia Bwana hakuambii kwamba kwa sababu una shida, kwa sababu una, yani anachotaka ukimtumikia Bwana mtumikie kwa furaha. Anasema njoni mbele zake mkiimba. Njoni mbele zake mkiimba. Mstari wa 4 anasema ingieni malangoni mwake kwa kushukuru. Shukrani ndio kitu ambacho kinakufanya uingie kwa Mungu ndani. Shukrani ndio kitu ambacho kinafanya uingie pale ambapo Mungu anakaa, wala sio kuimba. Kama unaweza ukaimba nyimbo za manunguniko, unaweza kuimba. Kuimba ni kama kuongea tu, lakini kitakachokufanya ufike kule, imba nyimbo za shukurani, imba nyimbo za sifa. Ndio maana anasema kwenye Zaburi, Matendo ya Mitume 16:20 kitu, anasema panapo usiku wa manane Paulo na Sila walikuwa wakimwimbia Mungu nyimbo. Biblia ingeishia hapo kungekuwa na disaster kubwa sana, lakini anamalizia sema wakimwimbia Mungu nyimbo za sifa. Hao watu wamepigwa mijeledi, hao watu wamebuluzwa kutoka sokoni, hao watu wamevuliwa nguo, lakini nilipofika kwenye kuimba they know kwamba ili tuingie kwa Mungu lazima tuimbe nyimbo za sifa. Sasa hauwezi kutenganisha sifa na shukurani. Hawa ni mapacha wawili, kama vile wema na fadhili vinavyotufuata ndivyo hivyo hivyo na sisi sifa na shukurani tunaenda nazo, sifa na shukurani tunatembea nazo, sifa na shukurani tunatamba nazo. Ni sifa na shukurani, mbele sifa shukurani, nyuma wema na fadhili. That's why David mara zote alikuwa akimsifu Mungu. Kwa nini? Anajua ninapomsifu na kumshukuru Mungu, wema na fadhili vinanifuata. Kwa hii Jumapili, moja ya assignment ambayo natamani kila mtu akaifanya, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Ukimaliza kumshukuru Mungu, the best way nyingine ya kumshukuru Mungu ni kumshukuru Mungu kwa watu waliokuzungushia, hadi kwa wabaya wamewekwa kwa wakati wa ubaya. Kuna wabaya walikusema vibaya ndo wakakufanya uombe. Kuna watu walikukataa ndo wakakufanya uolewe na huyo mume mzuri. Kuna watu walikupiga kibuti ndio maana ukampata huyo mke wako uliye naye. Inatakiwa umshukuru Mungu. See the positive side of everything.
Amen.
Kwa natamani unapomshukuru Mungu Jumapili ya leo, unapomshukuru Mungu, ona makuu, ona makuu. Ukisoma hiyo Zaburi ya 136 utaona mbona chini zote vile vitu vigumu vimegeuka kuwa sifa, vimegeuka kuwa shukrani. Anasema kwamba ulimponya, ulituponya na adui zetu, uliutandaza mbingu. Vyote vile ni mambo magumu ambayo yamepita. Usipende tu kuona vitu virahisi virahisi vinakukosesha shukrani za maana. Kunaona mtu anashukuru, machozi yanamtoka, anaangalia Mungu alikomtoa na anathibitisha wema na fadhili vitanifuata. Bwana Yesu, tunakushukuru, tunasema asante kwa sababu Umetupa siri ya namna nyingine ya kuomba. Hiyo siri inaitwa shukurani. Hiyo siri inaitwa asante. Mioyo yetu itajawa shukurani kwa yale ambayo Mungu umeyafanya. Mioyo yetu imejawa shukurani hata kwa yale ambayo bado hujayafanya, kwa sababu ushuhuda mzuri unatengenezwa, ushuhuda mzuri unajengwa, unatumiwa taarifa kwamba umpendaye hawezi. Unaambia wanafunzi tuendelee na safari nyingine. Anafariki siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, unafika kaburini, unaambia lifungueni hilo, na maombi yako Yesu unasema Baba nakushukuru kwa kuwa unanisikia na siku zote unanisikia. Then Lazaro njoo nje. Mungu, ule ushuhuda wa maombi ya shukurani ulifufua watu. Maombi ya shukurani yalimfufua mtu. Bwana Yesu, kwa maombi haya ya shukurani yakafufue vilivyokufa. Maombi haya ya shukurani yakafufue vile ambavyo vimelala, yakaamshe yale ambayo yamekauka katika jina la Yesu Kristo. Na kwa sababu hiyo tunaamini hakika wema, fadhili zako zitatufuata siku zote za maisha yetu, na sisi hatutoacha kwenda mbele zako na sifa pamoja na shukrani katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Mungu akubariki.
Oh, Jesus, you love me too much, oh, too much, oh. Hey, Jesus, you love me too much, oh, too much, oh. Oh, Jesus, you love me, you love me too much, oh. You never leave me, no. Oh, Jesus, you love me, you love me too much, oh. Oh, one more time, say, Jesus, you love me too much, oh. Oh, oh, you never leave me. Jesus, you love me too much, oh. Oh, say too much, oh, too much, oh, too much, oh, excess love, oh. Jesus, you love me too much, oh, too much, oh, too much, oh, excess love, oh. Say too much, too much, too much, oh. Hey, Jesus, say too much, oh, too much, oh.
Too much,
Too much,
too much, oh, too much, oh, excess love, oh. Thank you for loving me too much, oh. Oh, thank you for loving me too much, oh. Thank you for loving me too much, oh. Thank you for loving me
Yesu, tunaliadhimisha jina lako.
Bahayaba. We thank you, Jesus, for your love.
Upendo wako ni wa ajabu sana. Mshangilie tu Yesu, mshangilie tu Yesu.
Thank you, Jesus.
Mshangilie tu Yesu. Au mshangilie mwanadamu, ni Yesu.
Too much love.
Haleluya, haleluya. Upendo wa Yesu ni wa ajabu sana kwenye maisha yetu.
Indeed.
Tunaamini wewe unayetufuatilia live kupitia Crown TV, kingamuzi cha Azam namba 415, unatupata mubashara kabisa. Na wakati huu moja kwa moja tunaenda kwenye paneli yetu, na leo itakuwa tofauti kwa sababu tutazungumza na mwalimu kwa sababu wote tumejifunza tukiwa tuko hapa na wewe unayetutazama.
Yeah.
Ina maana tutakuwa na maswali mawili matatu na mwalimu, na nitatoa nafasi ya upendeleo kama kutoka kuna swali lolote kutoka kwetu leo, lolote kutoka kwetu.
Lolote lile.
Mimi nitaanza kumuuliza maswali hapa na Milly kama atakuwa na maswali atamuuliza. Alafu kama kutoka kuna swali lolote kutoka kwa watu wazuri wa Neema Gospel Choir, basi na sisi tutamuuliza mwalimu wetu. Mwalimu, kwanza tunamtukuza Mungu na tunamshukuru Mungu sana kuwa na wewe siku ya leo. Imekuwa ni baraka sana, si ndio jamani? Basi ongeza tena makofi kwa Yesu sana.
Indeed.
Wakati mwalimu anazungumza, kuna kitu kimoja alikisema kwamba watu waliookoka ni wagumu sana kushukuru.
Kushukuru, yeah.
Sasa nikawa ninatamani, kwa sababu pale alipokuwa anafundisha hichi kitu nikakinoti kwenye panel ya tusaidie. Nadhani kwa nini imekuwa ni changamoto kwa watu waliookoka kushukuru. Lakini pia kuongeza hapo, imekuwa ni malalamiko kwa watu wengi sana makanisani, wenye biashara au wenye kazi, kuwaamini wapendwa na kufanya nao kazi.
Yes.
Yaani imekuwa ni changamoto sana mtu kumwamini mpendwa na kumpa kazi.
Okay.
Lakini kwenye hili ambalo ulikuwa umelisema, kwa nini waliookoka ni wagumu?
Moja ya kitu watu wengi ni rahisi sana kukifanya alafu na wao hawajui kama wanafanya ni kujihesabia haki.
Oh.
Kwa watu wengi huwa tunajihesabia haki kwa sababu ni tumeokoka, kwamba natakiwa nifanyiwe, ni cha kwangu. Yani tunasahau kwamba ni wema wa Mungu, ni fadhili, ni neema ile ya Mungu. Sasa na hakuna kitu Mungu anahangaika nacho kama kujihesabia haki. Kujihesabia haki ni maana yake kwamba unaweza kujiokoa kwa matendo yako. Sasa hawa watu 10 nimetolea ule mfano, wale ni Wayahudi na Yesu ni Myahudi mwenzao. Kwa hiyo wao wanasema huyu ni wa kwetu, kwa ana haki ya kutufanyia sisi hivi. Lakini huyu anayemtolea mfano ni Msamaria, ni kakabila ambapo ni kachotara kwa Wayahudi na watu wengine wa mataifa. Kwa hiyo kalikuwa kama wamelaaniwa. Ukisikia Msamaria, yani kama mtu amelaaniwa, hafai kwenye jamii, ametengwa. Ndio maana yule mwanamke pale kisimani akasema Wasamaria na Wayahudi hawachangamani.
Okay.
Sasa huyu anarudi kwa sababu anajiona kwamba I was not deserving this. Sikustahili hiki. Anamwambia Mungu asante, anarudisha hivi. Ila hawa 10, ndio maana Yesu anasema hawakupona wote, wako wapi isipokuwa huyu mgeni? Kwa Wayahudi walikuwa wanatakiwa ndio watu wa kwanza wa kutakiwa kumshukuru Mungu, lakini wanajihesabia haki, si ni mtoto wetu huyu, ni kijana wetu.
Okay.
Huyu alonifanyia ni mshikaji wangu, ni rafiki yangu. Kumbe pamoja kwamba ni rafiki yako, don't take it for granted. Mwambie asante, mtumie message asante.
Oh yeah. Oh yeah.
Ni mchungaji amehubiri kanisani, don't take it for granted kwamba ni kazi yake, ndio wito wake, ameitwa.
Oh yeah.
No, mwambie asante. Kwa hiyo vitu vikubwa sana ni kujihesabia haki. Na vingine nafikiria tunajua Yesu ametolea mifano mingi sana.
Okay.
Kwa mfano mwingine anatoa wa akida mmoja wa jeshi ambaye anatuma rafiki zake, anamwambia Yesu anapita aje amponye mtumwa wangu. Wakati anaenda akatuma rafiki akamwambia sistahili wewe kuingia. We know that story, eh? Walivyosema akamwambia mimi nami ni mkubwa, sema neno tu. Angalia Yesu anachokifanya, hahangaiki na yule jamaa aloleta ujumbe. Biblia inasema akawageukia wanafunzi wake. Kwa anasema hili somo wala sio kwa hao.
Okay.
Anawaambia katika Israeli sijaona mwenye imani kama ya huyu. Unajua maana yake nini? Yaani hadi kwa Wayahudi ambao ndo Yesu amekuja kwa ajili yao haipo.
Okay.
Sio hiyo tu, mfano mwingine kuna mwanamama alikuwa anamuomba Yesu amponye binti yangu, anapagawa na pepo.
Yeah.
Wanafunzi wa Yesu wakamwambia natupigia kelele, toka. Alafu Yesu yani alifanya makusudi. Anaendelea tu anamwambia mama, Sikuitwa isipokuwa kwa watu wa Israeli. Ndio wanafunzi pale wanatumikia. Anatupigia kelele, atoke kina Petro hapo kama aona hivyo. Yule anaendelea anaambia, oh, siwezi kuchukua chakula, machawa wamejaa hapo.
Yeah.
Siwezi kuchukua chakula nikawapa chakula cha watoto nikawapa mbwa.
Mbwa
Yule mama angalia anavyo react, ambao mlokole hawezi kufanya, wachache sana wanaweza kufanya.
Hawezi, ile ngumu sana.
Yule mama anamwambia hata mbwa hula miguuni pa bwana wake. Yaani mama amekubali yeye kuwa mbwa. Yaani kwake sio shida. Sasa aliposema hivyo, Yesu akaachana na yule mama, anawarudia. Shule ilikuwa ni kwa wanafunzi. Anamwambia sijaona. Sasa pata picha, ni dakika chache zimepita, maombi haya mama, hawa wanafunzi waliona ni makelele. Yaani ni dakika chache tu zimepita, anatupigia kelele, wameona ni makelele. Imagine mtu anaomba mtoto wake apone. Mtoto, alafu kuna mwanafunzi kina Petro tunaona wanaambia anatupigia kelele. You can imagine. Alafu Yesu anawageukia wanafunzi tena. Anawaambia, anawageukia wanafunzi, anawaambia mama, imani yako imekuponya. Kwa wanafunzi ilikuwa ni kelele. Kwa the same kwenye shukrani uliokuwa unaisema hivyo, we take it for granted. Yaani mtu amekufanyia kitu kwa sababu ni rafiki yako, hauoni haja ya kumwambia asante.
Unapoa.
Kwa sababu wewe, yani mimi ni mwalimu, nimeitwa hapa, so ameniita kwa sababu ya kalama yangu niliyokuwa nayo. I don't see the reason to say thank you. Kwa kikubwa huwa ni kujihesabia haki, ambacho ndio Mungu hakipendi kuliko unavyofikiria.
Okay.
Kujihesabia haki kwamba tunajua kuimba kuliko wengine ndio maana tumeitwa. It's not about that. It's about the grace. It's about the hand of God. Ni mkono wa Mungu. Kwa hiyo ukijua hilo, mdomo wako utakuwa na shukrani nyingi nyingi. Utashukuru, utasema asante Mungu, asante. Na kumshukuru Mungu, the best way ya kumshukuru Mungu ni kuwashukuru wanaokutendea mambo, wale wanaokaa. Sasa walokole wengi we don't take it, yani. Tunaona si ni wa kwetu, ni kijana wa hapa hapa, yani ndio hivyo. Ila akiboronga ndo moto namwakia.
Moto.
Kwa that's kwangu mimi naona kabisa kama swali ulilouliza, sisemi kwamba walokole hatuna shukurani, ila nimechukulia kwa wingi wetu, na ndio maana nimetoa mifano zaidi ya hapo.
Yeah.
That's why vipindi kama hivi vipo, kwamba ujifunze kuanzia leo uwe na moyo wa shukurani.
Oh yes.
Amen.
Ujifunze kuanzia leo uwe na gratitude hearts. More that gratitude ikawepo kwenye maisha yako, kwa sababu kwenye hayo ndio Mungu anatendaga miujiza mikubwa kuliko ambao hujaomba.
Amen.
Yule mama, Yesu hataka kumuombea yule mama, alimwambia tu mama, imani yako imekumaliza, wala kumuombea huyu akida, muda ule ule ulipona. Kwa hiyo nikwambie hata na wewe ambao unatufuatilia, usiache kuwa na moyo wa shukurani. Watu wenye shukurani huwa wanapendeka kirahisi.
Amen.
Yes.
Mwalimu, kabla hujaenda, I'm sure kwenye audience tuna swali. Swali moja kwa mwalimu. Okay, karibu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunamtukuza Mungu kwa ajili ya Jumapili njema ya leo. Bwana amezungumza na sisi kwa habari ya kumshukuru kwa maana fadhili zake ni za milele. Tena tukaenda kwenye ile Zaburi ya 23, kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu katika maisha.
Wangu sitapungukiwa na kitu, hakika wema na fadhili vitanifuata.
Kabla ya wema na fadhili kunifuata kuna hapa juu, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti.
Kati ya bonde la uvuli wa mauti.
Yamkini kuna mtu mmoja mahali fulani inampa shida kwamba okay, kuna wema na fadhili zinanifuata, lakini ninapita kwenye bonde la uvuli wa mauti, lakini ninaibiwa.
Na fadhili
Natembea katika pitapita zangu ninaibiwa, lakini ninadhulumiwa, lakini ninafiwa. Mimi natamani tupate majibu ambayo yatainua imani ya mtu fulani. Huenda sasa hivi anasikia imani yake kupungukiwa sana kwa sababu anaona wema na fadhili za Bwana zinanifuata, lakini kwa nini nipite katika bonde la uvuli wa mauti?
Wow. Cha kwanza, wow, very good question. Moja ya kitu Yesu, kuna mistari anasemaga kwa Yesu mitamu sana. Mmoja wapo anasema, nawatuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Mshakutanaga na hicho kitu kama hicho, eh? Na watuma hivyo. Lakini kitu kingine ambacho anawahakikishia wanafunzi wake walikuwa wanamuuliza maswali mengi sana. Moja ya kitu akawahakikishia, akaambia hivi, Mimi nipo pamoja nanyi hata utimilifu wa dahari. Sasa the issue, never concentrate na bonde la uvuli wa mauti. Concentrate upo na nani? Yaani concentration yako isiwe hivyo. Sasa mengine ni Mungu anaruhusu upite. Na akiruhusu Mungu upite, unajua maana yake ni nini? Ushuhuda mzuri unatengenezwa. Sasa ushuhuda mzuri unatengenezwaje? Yaani kuna wakati kila unaenda kumkopa hana hela. Wale ambao uliwatarajia watakusaidia, ukipiga simu hapatikani. Ushuhuda mzuri unatengenezwa. Unaenda huku, yani umekata tamaa, unafanya, anakuja mtu ambaye unategemea atakutia moyo, ndo anakuponda. Ushuhuda mzuri unatengenezwa. Anafanya hivyo, alafu at the end of the day unavyokuja kuinuliwa hivi, no man will take the credit.
Oh yeah. Oh yeah.
No one will take. Alafu ndio utatambua nguvu za Mungu.
Oh yeah.
Sasa hivi ninamsoma Musa kwenye kitabu cha Kutoka. Tupo kwenye yale mapigo 10.
Okay.
Mungu anaongea na Musa very good, anambia utaenda kwa Farao. Alafu Farao si ni wicked, si ni mkaidi. Sasa mimi nitamuongezea moyo tena wa ukaidi. Na anamwambia kwa nini anafanya hivyo? Kwanza ili jina langu lijulikane. Kwa kuna magumu unapita, is not about you, it's about his name. That the challenge is we are too selfish. Tunajiangaliaga sisi tu. Tunatakiwa tuangalie the destiny. Ndio ile anasema anatumwa, ndugu yako unayempenda hawezi. Yesu anawaambia, ndio anawaambia wanafunzi wake kama ni Mbagala, anawaambia twendeni Kiluvya. Wanafika huko, siku ya kwanza anazikwa, anafanya nini? Alafu anawaambia jamani, twendeni kwa rafiki yetu. Anaambia amekufa. Rafiki yetu anambia no, hajafa, amelala. Martha anatumwa, ambia ungekuwepo mwana wetu asingefanya. Ushuhuda mzuri unatengenezwa. Alafu anapofika pale, Yesu wala haombi maombi magumu. Kwa sababu gani haombi maombi magumu? Kwa sababu anajua ushuhuda mzuri unatengenezwa. Kwa maombi yake ni very simple, anasema hivi, number 1, Baba nakushukuru. You can imagine maombi ya kufufua mtu. Yaani ungeenda kumwombea mtu aliyekufa utaanzaje? Utajitakasa, utakemea roho ya mauti, itafanya nini? Lakini Yesu kwa sababu anajua tangu mwanzo haya magumu yote haya yametokea ili Baba apate utukufu. Kwa sababu hiyo sina haja ya kukemea. Cha kwanza, Baba nakushukuru. Umenipitisha hapa, sijui unataka niende level gani.
Oh yes.
Umenipitisha hapa, sijui unataka nikapate nini.
Yes.
Nakushukuru. Na kwa sababu hiyo ule muujiza, Biblia inasema uliokoa watu wengi. Sasa watu wengi tukipitia kwenye magumu tunakimbiliaga kwenye kunungunika. Manunguniko na malalamiko hajawahi kutatua tatizo lolote hapa duniani. Kwa hiyo unavopita, Mungu moja anakuchonga uendelee kumtumainia yeye. Namba mbili, anataka sifa, jina lake litangazwe. Kwa hiyo anapiga mapigo yote, alafu Farao moyo unakuwa mgumu. Anapiga sijui mavumbi anakuwa chao, Farao moyo unakuwa mgumu. Ila wanavyotoka pale, matendo makuu ya Mungu yanakuwa mengi. That the challenge is, wengi huwa tunasahau. Ukisahau ndio Mungu inamuumiza. Inamuumiza. Inafika unakuta ile bahari ya Shamu. Tunapendaga ule mstari kutoka 14:14, Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Ile kunyamaza kimya walioambiwa Wayahudi sio kunyamaza kimya ya kutomshukuru Mungu. Mungu akikutendea jambo na kuhakikishia hutonyamaza kimya.
Oh yeah.
You will never.
Amen.
Kuna mmoja aliponywa, Yesu anamwambia usimwambie mtu, ndo kwanza anatoka.
We
Hey, Yesu ameniponya natembea. Yaani watu wote ambao waliambiwa usiseme, wote walisema.
ndo alisema.
Kwa nini? Mungu hawezi kukutendea jambo kubwa alafu ukanyamaza kimya.
Kaka kimya.
Hata Waisraeli si walivuka pale?
Yes.
Walivyovuka, sura ya 15 inaanzaje?
Yeah.
Wakaimba wimbo wa mwana kondoo, farasi na mpanda farasi.
Yeah.
Hawakunyamaza kimya.
Amen.
Wow.
Ila walinyamaza kimya kunungunika, walinyamaza kimya kulalamika, wakabadilisha.
Yeah.
Sasa hivi hawalalamiki tena, wanashukuru.
Sasa
Sasa hivi hawalalamiki tena, wanapaza sifa. Kwa hiyo usiogope unachokipitia, Mungu yuko pamoja na wewe.
Oh yeah.
Ndio maana Daudi anasema surely goodness and mercy shall follow me. Iwe vitani wako hapa, iwe niko
Oh yeah.
yes.
shambani wako hapa, iwe napita kwenye magumu wako hapa.
Wako hapa. Wako hapa.
Kwa ukiwa unamshukuru Mungu, why asitende?
Oh yes. Oh yes.
Yes, nimejibu kidogo
Wow.
Wow.
kidogo.
Yaani sasa iko imeenda imekuwa kama mahubiri sasa.
Yes, this is very powerful.
Lakini mwalimu, labda tunapomalizia, kuna pointi moja uliisema, kama nilikuwa niko sawa wakati na kukoti, ulisema Mungu atuadhibu.
Yeah.
Yes.
Adhabu ni nini? Tunapokosea Mungu anaturudi. Kuturudi ni kupi?
Okay. Kwanza labda nianzie mbali. Ukisoma Biblia kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, vitabu vyote vinamfunua Mungu. Na Biblia inamfunua Mungu. Kuna vitu vikubwa viwili. Number one, upendo wa Mungu. Yaani kuanzia unavyosoma kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, kwenye kila kitabu hakikisha unauona upendo wa Mungu. That's number one. Number two, ukombozi wa mwanadamu. Hiyo ndo mission ya Mungu, sio kuadhibu. Mission ya Mungu ni kuonesha upendo. Na shetani cha kwanza kitaka kugombanisha na Mungu, anakuonesha Mungu hakupendi.
Oh.
Ndo cha kwanza. Sasa anasema kwenye ile Yohana inayopendwa ile 3:16, sema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Mungu wa pekee asipotee, wa milele
Amwaminie yeye, yani hahukumiwi, kwa haadhibu. Kwa adhabu ipo kwa mwivi. Ndio ile Yohana 10:10 anasema mwivi haji ila achinje, aharibu na kuua, lakini mimi nalikuja muwe na uzima, kisha muwe nao tele.
tele.
Kwa vitu vingi tunajiadhibu sisi ni consequences ya yale tunayoyafanya, wala is not God, wala sio Mungu. Anaposema kurudi, ndio maana utapotea. Mtu ambaye angetakiwa kuadhibiwa ni best mfano wa mwana mpotevu anayemuita mpotevu. Akiwa mbali, Biblia inasema Mungu ambaye ni Baba akamkimbilia.
Wow.
Yeah.
Akamkimbilia. Huyo ndiye atakuwa aadhibiwe. Lakini Mungu akamkimbilia. Alafu angalia, akamkumbatia na uchafu wake.
Mm.
Mungu anatukumbatia, anataka wewe uwe tayari tu kukumbatiwa naye na uchafu wake. Alafu baada ya hapo anachokifanya, analivua vazi chafu, anakuvika mavazi meupe, anakurudishia yale mamlaka. That's the love of God. Sasa hatupo, watu wengi hatuhubiri upendo wa Mungu, tunahubiri kitisho. Kwa kuna watu wanaokoka kwa sababu wanasikia jehanamu, lakini itakuwa ifike hatua ambayo hata kama hakuna jehanamu wewe
Oh.
Yes.
utakuwa umeokoka.
Oh, oh,
Hata kama hakuna
Amen.
oh, oh.
adhabu wewe utakuwa umeokoka.
Yeah.
That is love of
Amen.
Oh yeah.
God.
Yeah.
Ndio maana anaambia yule Ayubu anakupenda kwa sababu anambia no, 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 no.
Oh yeah.
Na ukitaka umuelewe hapo Mungu kwenye upendo, Mungu anatupima upendo wetu wakati tuna kila kitu. Kwa sababu ukipigwa kibuti utaenda tu kuomba, utafunga.
Hapo. Hey.
Ukiwa na kila kitu ndio Mungu. Kipindi una mshahara mzuri, kipindi GPA iko vizuri, ndio kipindi ambapo utakuwa uende ukaombe, ndio kipindi utakuwa uwe na mikesha ya maombi, ndio kipindi, yani that's the love of God.
Yes. Amen.
Kipindi you have everything, that's pray. Kwa sababu usipokuwa navyo ni obvious utaenda tu. Ndio maana alikuwa na uhakika Ayubu ananipenda.
Amen.
Kwa sababu gani? Ya love. Kwa Mungu hayupo tunamfundisha Mungu, tunamportray vibaya sana Mungu. Mungu ana upendo wa hali ya juu. Kwa tukiliona lile pendo, maana anasemaje?
Amina.
Pendo likafunuliwa kwetu. Kwa I don't want to talk about more ya kuadhibu kurudi, ila nataka ulione pendo la Mungu.
Yeah.
Wow.
Sasa mtumishi wa Mungu, kuna mtu ambaye anakusikiliza sasa hivi anakutazama, anasema mimi nimechelewa kufahamu hili swala la kumshukuru Mungu. Sasa tayari nimeshalalamika muda mrefu sana. Kwa sasa hivi nawezaje nikaanza upya katika swala la shukurani? Nikitaka kuanza kumshukuru Mungu, ni vitu gani natakiwa nivifanye ili iwe ni sababu au inionyeshe kwamba hapa ninamshukuru Mungu?
Yaani anzia hapo hapo, yani unajua ukijiangalia hata wewe mwenyewe una vitu vya kumshukuru Mungu kwa ajili yako.
Amen.
Yaani umbo lako tu ni tosha kumshukuru Mungu.
Oh yeah.
Yaani the way you are, you are unique and different.
Anzia hapo hapo.
Yaani hiyo ni ya kumshukuru Mungu. Hiyo pumzi tu unayopumua ni ya kumshukuru Mungu.
Amen.
Oh yeah.
Amen.
Una vitu vingi vya kumshukuru Mungu, vingi. Ile Zaburi ya 136 ukisoma pale chini, zote ni shukurani, ni
Amen.
Amen.
shukurani, ni shukurani.
Thank you so much. Thank you so much, mtumishi wa Mungu.
Amen. Tunahitaji kuwa na episode za kutosha kuona Mwalimu Makwaya. Ongeza makofi ya shangwe kwa Yesu.
Tayari Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwanza kwa mtumishi wa Mungu. Ameweza kutufundisha vitu vingi sana kuanzia kwenye somo mpaka kwenye swala la panel hapa. Kuna mengi tumejifunza. As you said, we need more episode pamoja na mtumishi wa Mungu ili kuendelea kujifunza.
Yeah. Mwalimu Emmanuel Makwaya.
Makwaya.
Oh yeah.
Kwaya ya Kiswahili ama ya Kiingereza?
Ya kwaya kabisa, kwaya.
Kwaya ya Kiswahili. Ah, sawa.
Kwaya, yes. Yeah.
Hii hapa ni Worship in Spirit, bado tuko hapa Milly Lomey, it's your girl, ni host wako, lakini siko peke yangu, niko na mjasiriamali sauti MC Ablant, na wakati huu hapa tunaenda moja kwa moja kwenye kipengele chetu kingine ambacho ni kipengele cha testimony. Mungu anatutendea matendo makubwa, matendo mengi, na tuna kila sababu ya kusimama tukiwa na confidence na kuelezea yale matendo ambayo Mungu ametutendea kwenye maisha yetu. Unajua hata neno la Mungu kanisani waga tunaambiwaga wamemshinda kwa damu ya mwana kondoo, na kwa nini?
Na neno la ushuhuda.
Kwa uliotenda nasema asante. Yesu, nasema asante kwa uliotenda, nasema asante. Yesu, nasema asante kwa ulio, ninasema asante. Bwana wangu Yesu, ninasema kwa ulio, Baba yangu nimerudi kusema asante. Bwana Yesu wangu, nimerudi leo tena, asante kwa uliote, ninasema asante. Bwana Yesu wangu, ninasema kwa uliotenda.
Yes, Bwana Yesu asifiwe. Leo napenda kumshukuru Mungu. Yako mambo mengi moyoni mwangu ambayo yananifanya nimshukuru Mungu, lakini leo ninalo jambo moja la kumshukuru Mungu, na jambo hilo linahusu huduma yangu. Mnayemuona hapa ni mhitimu wa chuo kikuu cha Iringa. Nimesoma Bachelor's of Accounts and Finance, na toka nimemaliza chuo kikuu nilikuwa nina shauku moyoni kwamba nimtumikie Mungu. Na miaka kadhaa kabla sijamaliza chuo nilikuwa ninaendelea kumuuliza Mungu, like nikishamaliza chuo nitawezaje kuwashawishi wazazi wangu kwamba nina graduate lakini ninaacha masomo ninaenda kumtumikia Mungu. Of course haikuwa rahisi kwa upande wangu, kwa sababu nilivyomaliza chuo nili experience baadhi ya vitu vingi sana ambavyo vilini shape kuwa huyu mtu mnayemuona leo. Nakumbuka nilivyomaliza chuo niliwaambia wazazi wangu kwamba mimi nimechagua kumtumikia Mungu. Na of course kwa mzazi ambaye anakupenda na anakuwazia mema, lazima awaze utaishije. Kwa hiyo nilifanyiwa semina nyingi sana, nilifanyiwa counseling za kutosha ili wao wajihakikishie ama kujithibitishia kama kweli mimi nimedhamiria kumtumikia Mungu. Kwa hiyo walivyoona kweli nime aim kufanya hivyo, wakaniruhusu. Nakumbuka by the time nilikuwa bado niko Iringa kule ambako nilimaliza chuo kikuu. Nilikuwa naendelea kuishi mwenyewe, najitegemea.
Sasa from that time changamoto ambayo nilikutana nayo ni kwamba nilikuwa nikikwama kwenye masuala ya fedha na nini, nikipiga simu nyumbani wananishauri, ndio wananitumia pesa ya matumizi, lakini wananishauri, kwa nini ukae huko unateseka? Kwa nini usije huku ukae nyumbani ule bure, utafutiwe kazi, tunaweza tukapata connections ambazo zitakusaidia ufanikiwe kupata kazi. Kwa sasa nikishasema hivyo, wakishakuwa wamenisupport, wakiwa wananitia moyo, wananikumbusha pia, bado una cheti cha chuo kikuu, kwa nini usije tufanye michakato ya kukusaidia wewe kupata kazi. Kwa hiyo kwangu mimi ile ilikuwa ni changamoto, kwa sababu pressure niliyokuwa ninaipata moyoni na pressure ninayoipata nje kutoka kwa baadhi ya watu, marafiki na nini, ilikuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo nika decide kwamba ili nisipate pressure ni bora nisiombe pesa nyumbani, kwa sababu kwa mzazi anayekupenda yeye atawaza tu unaishije. Kwa hiyo hapo ndipo maisha yalianza kuwa ni maisha fulani hivi ya mpito. Sitasema sana nilipitia changamoto gani, lakini nilipita kwenye changamoto ambazo zilinitengeneza. Na kweli nilivyotoka hapo, nakumbuka kuna kipindi nilijifungia chumbani for almost 2 weeks. Umeona eh? Tena nakumbuka nilikuwa nishaanza hadi kufanya biashara ya kuuza vipodozi ili kuwaonyesha tu wazazi kwamba niko Iringa, kuna kitu ambacho ninakifanya, ili kusiwe kuna ile unaishije, yani wazazi wanaojali wanauliza unaishije, unakula nini. Kwa nikaanza biashara just to show them kwamba kuna kitu ninakifanya. Ila kuna siku nikasikia tu moyoni kwamba Henrick, this is not you. Unauza vipodozi, wewe sio Mruma vipodozi. Mimi nimekuita kulitumikia kusudi la Mungu. Kwa hiyo kiukweli from then ndipo nilipoacha. Nakumbuka nilifunga duka, nikauza kila kitu kwa cost price, nikakaa ndani. Nakumbuka nilikuwa nakula mlo mmoja wakati mwingine sili kabisa. Yeah. Kwa hiyo it was hard. Kwa nilivyofanya yale maombi, nakumbuka yalikuwa ni maombi ya wiki 2 ya kujifungia ndani. Hapo ninafanya maombi, najifungia ndani. Alfajiri sana nilikuwa naenda kanisani, nakosa nauli shilingi 500 ya kwenda kanisani. Natembea kwa mguu. Kuna wakati nakimbia kama nafanya mazoezi, kumbe sio mazoezi. Nauli hamna. Kwa hiyo nilivyofanya hayo maombi nikamaliza, nikapata amani moyoni, nikakaa tena na wazazi. Nikamshirikisha na mchumba wangu ambaye ndo mke wangu huyu sasa hivi. Sasa mchumba wangu alivyokubali kusimama na mimi, ndo nikatoka na hiyo nguvu nikaenda nayo mpaka kwa wazazi, kwa sababu kuna wakati unaogopa kuachwa kwa sababu unaonekana kuna baadhi ya mambo hayajakaa fresh. Kwa hiyo nilivyowaambia wazazi wakakubali. Nakumbuka from there hata support yao pia iliongezeka kwenye utumishi. Nikakaa miezi michache ndo nikaja kuishi Dar es Salaam, na hadi hivi leo tunavyoongea Mungu amekuwa akinisaidia sana kwenye huduma. Ziko changamoto za kikawaida kabisa za kibinadamu na changamoto za maisha, lakini God has been great. Namshukuru Mungu kwa ajili ya huduma yangu. Mungu ananisaidia. Asante sana.
Tunapenda kukushukuru sana wewe ambaye ulikuwa na sisi kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi Jumapili hii ya leo. Tunaamini kwamba wiki nzima hii itakuwa ni wiki ya baraka kwako, na kama mtumishi wa Mungu alivyotuambia kwamba ni wiki ambayo inatupasa kuweza kumshukuru Mungu kwa matendo makubwa ambayo anaenda kutufanyia. Kuna ambayo tayari ameshatufanyia, ambayo anatufanyia na ambayo wiki nzima yanaenda kufanyika. Kikubwa ambacho tutakuwa tunakisema ni Bwana Mungu asante kwa kazi nzuri, Bwana Mungu asante kwa mahusiano ambayo ni mazuri. Mungu ninakushukuru kwa mshahara ambao umenyooka, lakini pia nakushukuru kwa kazi nzuri, ma opportunities ambayo yanazidi kutokea kila inapoitwa dakika na hata pumzi na kufungua tena macho. Hizo pia ni wema na fadhili za Bwana. It's your girl Milly Lomey, until next time, but I'm not alone as always, here with
Mjasiriamali Sauti, your host Ablenty Sadock.
till next time.